Tunakubaliana na changamoto ya viwanja, lakini kama ziko nyakati hizi timu zinashinda na performance nzuri, lazima tujue hizo nyakati zikija, kuna kazi nzuri ya mwalimu kwenye kuiandaa hiyo timu based on ile picha inayokwenda
Mm. Mm.
Kama mteja jamani, there is message coming.
kuchezea. Kwa hiyo siku tunapokubali, tuwe tena tayari kukubali kwamba siku timu inaposhindwa kucheza hapa, sio
Mm.
Basi mpango, plan tu, game plan.
kiwanja, ni plani yako haikufanya kazi.
Mm.
Nilikwambia hapa half time kwa nini nimehitaji Saido aingie kwenye huu mchezo.
Mm.
Saido alivyoingia alipata free kick moja ambayo alipiga Maila akakosa chance ya wazi kwenye box.
Yeah.
Ndio aina ya magoli ambayo huwa yanafungwa mara nyingi kwenye pitch kama hizi.
Yeah.
Hauwezi kushambulia kwenye pitch hii kwa kucheza penetration football.
Hapo hapo nikuongezee tu, ndio goli ambalo Simba walifunga dhidi ya Dodoma Jiji. Ilipigwa ndefu kutoka kwa Aishi, anakuja anatuliza Mugalu, anapita nayo Kagere.
Yes, pigwa ndefu ya Aishi. Mugalu akamdondoshea kichwa Kagere akafunga.
Yes.
Yes. Kwa hiyo yani maana yangu ni kwamba walimu sasa waanze kutoka kwenye hichi kichaka cha viwanja.
Mm.
Yaani waanze kutoka hapo, tuanze kuzungumza mpira kwamba sasa bado nimekosa mechi leo, toa heshima kwa mpinzani.
Mpira. Ndio.
Yaani tegemea Nabi kwanza aanze kusema NAMUNGO alikuwa beta kuhusu mimi, ndio football. Kubali kwamba leo nimezidiwa mpango wa mechi na mwenzangu walikuwa beta kwenye mpango, wachezaji wao walikuwa beta kwenye commitment
Muda mrefu natamani nipasue.
Yeah.
kiwanjani, wakaweza kutuadhibu.
Salama, hebu niambie na hii.
Ah, hiyo kimsingi hapo maamuzi alikuwa sahihi. Kwa sababu ukiangalia kabla mpira hujapigwa unaweza kuona pale alikuwa ni Bangaji wa Shabani.
Mm. Juma Shabani.
Alikuwa ni mikono tayari ameshaitoa, ameweka nyuma na ule mpira umekwenda umepiga kwenye bega la juu, kitu ambacho kulikuwa hamna namna nyingine kuweza kufanya. Kwa sababu unaweza kuona pia
No penalty.
Hamna penalti hapo, tusumbue mahakama.
no penalty, ilikuwa ni clear tu.
Tuendelee na boli.
Yes, maana kwamba sasa makocha hawa hasa hizo timu kubwa waache kuto kuheshimu juhudi za makocha wa timu
Mm.
Ina time.
nyingine wanapofanya kazi yao vizuri kwenye kuandaa timu zao kwa kusingizia tu
Mhm.
Inabidi vizuri kuliko hata hivi.
kiwanja, kwa sababu hii ligi hii msimu huu itakuja mechi hapa Yanga atakwenda kushinda let's say labda kule Nelson Mandela Sumbawanga, nobody atajadili kuhusu kiwanja,
Mm.
Lakini pia kingine cha kuangalia nani hapa Ahmed ni kwamba kabla ya mechi manake timu inakuwa inakwenda mapema kwenye mkoa husika, kwa kiwanja husika.
ataanza kusifia quality.
Mm.
Lakini pia wanapata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja. Kwa hiyo kama mechi haijaanza, mnagundua mnakwenda kwenye mechi kwenye uwanja wa namna gani.
Mm.
Kwa hiyo lazima mwalimu uwe na hizo approach tofauti tofauti, lakini pia lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kwa matokeo katika mazingira tofauti, na ndio maana squad inakuwa na watu 30.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa badala ya kuanza kuongea issue ya uwanja ni kuangalia una mbinu gani ambazo unaweza kwenda kuzitumia kwa kutumia watu gani kutokana na mechi husika, kwa sababu sio kila mchezaji ambaye anaweza kwenda kucheza kwenye kila mazingira.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la mwalimu kuwa na uwezo wa kubadilisha mbinu, lakini pia kutumia watu tofauti tofauti kulingana na mazingira yalipo.
Mm.
Kwa hiyo of course, kwa hiyo excuse ya kiwanja katika mazingira haya haiwezi kuwa sababu, kwa sababu bado mechi ni nyingi na viwanja ndio viko vya namna hiyo. Kwa hiyo ni jukumu kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi unakuwa na mpango mkakati ambao utapata matokeo katika mazingira ya kiwanja husika. Lakini bahati mbaya au nzuri, wakati unalalamikia kiwanja, maanake opponent wako anaweza kucheza, anacheza, anamiliki mpira, anashambulia, anapiga cross, anapiga shot cross, anaingia kwenye maeneo yako. Kwa hiyo nafikiri inakuwa ni swala la timu moja kutafuta namna ya kuweza kutengeneza mazingira ionekane kwamba matokeo hayapatikana kutokana pengine na mazingira ya kiwanja, kitu ambacho kwa upande mwingine kinakuwa hakina afya. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unaandaa timu, unakuwa na mbinu ambazo zitakufanya pengine uweze kupata matokeo, kwa sababu tukiangalia leo hata kwa upande wa zile shot on target, shot off target, unaweza ukaona mara ngapi NAMUNGO Chirwa katika uwanja huo amejibu mara ngapi na kuweza kuingia katika uwanja huo, ameweza kukwenda kuna na mabeki wawili akawageuza na bado akaweza kuscrew mpira katika pichi hiyo hiyo na akapata matokeo katika pichi hiyo.
Yes.
Kwa nani huyu Kichuya ameingia amescrew imekwenda kugonga mwamba.
Sure.
Kwa hiyo katika uwanja huo ambao unazungumzia ni mgumu, NAMUNGO ametengeneza mashambulizi karibia manne ambayo yalikuwa ni mashambulizi ai, lakini wewe opponent umeshindwa kupata hata nafasi moja, kitu ambacho inakuwa hakina uwiano ukitaka kwanza kujustify.
Mm. Na kama wameanza kulialia kuhusiana na viwanja, basi tuwaachie mechi zao zote wacheze Dar es Salaam ili wachukue ubingwa kiurahisi. Ali, niambie, leo hii Hemedi Morocco alifanya vipi homework yake na kuweza kukamata mchezo?
Unajua Hemed Morocco unaweza kumsifia kwenye system yake, lakini kibora zaidi ni selection ya wachezaji kwenye hiyo system. Lakini kingine cha tatu ni style of play kwenye Hiyo system kwenye hiyo style of play ndio unaangalia factor tofauti tofauti, unamwangalia opponent, unaangalia sehemu unaenda kuchezea nicheze aina gani ya mpira. Selection ilikuwa sahihi kwa sababu alikuwa na Blaise Bigirimana kwenye bench, lakini why aliopt kucheza na Lusajo kama number 10, alafu Chirwa akacheza kama stand striker.
Hivi ligi kuu ya England inaonyesha.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Alikuwepo huyu Manyanya alikuwa naye, si ndio?
Yeah.
Alikuwa na Kwizera kwenye bench, why ameopt kucheza na Kikoti? Kwa hiyo ni selection ya wachezaji kulingana na mpinzani na aina yako ya mpira unataka kuicheza kulingana na kiwanja ambacho uko nacho. Hiyo ndio factor ya kwanza ambayo Morocco ameonyesha alifanya kazi yake vizuri kwa kucheza na Yanga.
I see. Hii siku ndo nilikuwa nimeisikia.
Lakini la pili na kubwa, na hilo la msingi zaidi, namna
Yeah.
Hii
gani technical staff ya Namungo iliwaandaa hawa wachezaji physically, mentally kucheza na Yanga. Mentally kwa maana kuwa tayari kuwa watumwa kiwanjani.
Sasa Ali Kamwe anauzaga
Unajua si wachezaji wote wana accept kwamba sisi tumezidiwa na Yanga, so tukitaka tushinde hii mechi lazima tuwe watumwa wa kiwanjani.
sasa Ali Kamwe inauzaga sana. Kwenye geto ni
Yeah.
Leo kuna nyakati ulikuwa unamuona Chirwa ana drop mpaka chini.
Mbona sana
Chini kuja kuchukua mpira.
Yeah.